Hii ni Ghost Talk Vibe. Tupo kwa ajili ya kuzungumza masuala ambayo hayazungumzwi sana, na tunatambua kwamba watu wengi huwa wanachagua vipindi vya kusafiri. Wengi huwa hawapendi kusafiri kwa kipindi cha mwisho wa mwaka, sema Disemba na vitu kama hivyo. Kwa mimi na wakurungwa wenzangu hapa, baada ya chakula fulani hivi kama iftar, tukasema acha tulizungumzie ili hapa, au sio? Kuna changamoto ya ajali. Ajali zimekuwa nyingi sana. Umeshaona? Kwa tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia hilo. Eh bwana, kuna ishu moja ambayo inatatiza, ishu ya ajali kama ambavyo nimeongea hapa awali. Ni kwamba tukiangalia zamani miundombinu ya usafirishaji ilikuwa mibovu.
Barabara unazungumzia
Barabara kumaanisha barabara ilikuwa mbovu na magari pia yalikuwa mabovu, sio mabovu in such kwa sababu yalikuwa yanakuwa imported mapya, lakini ajali zilikuwa chache. Sasa hivi magari ni mazuri, barabara ni nzuri, ajali zimekuwa nyingi. Kwa ambapo wakubwa wanasema kwamba asilimia zaidi ya 68 ajali za barabarani zinasababishwa na nini ile?
miundombinu, mazingira na
Naam. Oh, ndio makosa ya kibinadamu.
makosa ya kibinadamu ya
Ya, ambapo kwenye asilimia nakumbuka inaanza makosa ya kibinadamu, inafika hali ya barabara ambayo ndio miundombinu, yeah, na mazingira inakuwa ya mwisho.
mazingira,
Kwenye mazingira tuseme inakuwa labda sema ukungu, sio? Au
hali ya hewa ya, unaona.
hali ya hewa ya sawa. Sawa.
Lakini bado kuna kitu kingine watu huwa wakielewi kwa upande wa madereva, unaona, hususan kama madereva ambao wanatembea sana usiku, unaona, kuna vitu haviaminiki sana, lakini vipo vinatokea.
Naam. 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 Ndio. Ndio.
Mfano kama siku moja kwa barabarani na drive, unaona, maeneo ya hapo Morogoro naitafuta Mikumi Mikumi hapo usiku,
Naam. Naam, naam. Naam. Naam, naam, naam. Naam.
kaona vitu vya ajabu ambavyo havieleweki.
Ndio.
Na hivyo sio kwangu tu, vinatokeaga hata madereva wengine. Mtu mwingine anaweza kusikia, ah, bwana mwanangu, sehemu fulani mwanangu nilikuta kama jeneza linapita hivi, unaona eh?
Naam, naam, naam. Naam.
Mwingine anakuambia, ah, bwana mwanangu, sehemu fulani hivi mwanangu, ukipita usiku pale lazima ukutane na vitu vya ajabu ajabu.
Naam.
Na kweli vitu vinawatokea watu mpaka vinasababisha kutokea ajali.
Nilisikia maeneo ya Ubena Zomoni ndo kuna mambo hayo mengi sana ile. Kwamba
Wanazungumzia Ubena, alafu na sehemu moja hivi ukisha kama kabla hujafika Makambako unatokea
Nyororo ile sio?
Nyororo ya
Ya Nyororo. Ndio, ndio.
unaona hizo sehemu wanakwambia ni hizo usiku uwe makini sana.
Ndio. Kwa pale Nyororo ndo ile kwamba unakuta watu wanachukua uzu wanaenda kuswali sijui nini, mwingine anaomba wale wanazengo, unajua ile ni poli kabisa hivi, maji mengi, watu wanachukua uzu, mara ukiombwa lift sijui ukitoa mara kutashashuka.
Maji mengi unaona. Kitoa mayai mtu kashuka.
Yeah.
Hivyo vitu vipo vinatokeaga usiku. Kwa madereva wanaotembea usiku.
Yes. Naam.
Waga vinatokea sana.
Na una story yote ya Ubena Zomoni?
Ah, sio ya Ubena bwana. Ile ilikuwa hiyo mwanangu, ilikuwa kama saa 9 usiku hivi.
Ndio, ndio.
Unaona?
Ndio.
Nimeshatoka zangu Chalinze, nakula pale.
Naam.
Natembea natafuta, tukalale Morogoro.
Naam.
Nafika Ubena mwanangu. Natembea hivi, ghafla taa zikazima.
Unaona bwana.
Hatari sana.
Nikamuuliza mwanangu wa kushoto, bwana vipi mwanangu? Mbona taa zimezima shoti nini?
Yeah.
Kabidi tupaki pembeni.
Naam, naam, naam.
Unaona?
Naam.
Huku na huku tunacheki, mara tunacheki fuse nini, ziko sawa. Umeona bwana? Mara mwanangu anatokea huku nyuma, mwamba mmoja hivi.
Ndio.
Alivyoniona naye akapaki pembeni, vipi? Ah, bwana mwanangu hapa shoti. Taa designer ziwaki zimekaa tatu zenyewe. Ah? Kuja kucheki cheki nini? Mbona chombo iko sawa?
Yes.
Akaambia wewe. Wewe wapi?
Mjini hapa.
Wote tembea tu usiku mzee.
Yes, yes.
Ah, vipi tena? Aambia tulia nikuonyeshe mambo. Ah, mwamba sijajua tufanya nini lakini
Tuambie tu Tuambie, mimi najua utajua kufanya.
Kuna kitu kilitokea mzee, mtu tuambie ilikuwaje?
Tuambie kilikuwaje?
Sijajua kwamba alifanya nini. Unaona bwana, akaambiwa ingia kwenye gari bwana.
Yes.
Kuingia kutekenya mlango washa taa.
I see.
Twenzetu tangulia.
I see.
Aisee, sijaamini.
Na hiyo moja pia ya Ubenazomoni ni mshikaji wa Tenka. Ni kwamba akakuta kichwa kabeba. Kafika Morogoro kichwa kinashuka. Kichwa kimepiga chini, anaambia oya, vipi nauli? Anambia sio nakupa. Mkono umepita kwenye kioo cha mbele umekuja dirishani upande wa pili. Unajua?
Unaichukua tu kibabe.
Mwamba alitia gia.
Akibabe mzee unaiacha tu unatembea.
Jamani tembea yani. Jamani tembea, tembea. Lakini brother, najua wewe umefanya hii kazi muda mrefu sana. Unaona, pengine 90% ya mafanikio yako yametokana na hiyo. Unajua? Yeah, lakini kuna hii moja ambayo nataka tushare. Kama uliona yule mama moja alikuwa anaendesha basi la Selu, alikuwa anaitwa Halima yule.
Ilikuwa Seruya ile nini nini Spafeo.
Kama Superfeo, Superfeo eh?
Super.
Ah, okay. Okay. Ulipata ile sio?
Ile nilipata ile.
Wewe uliona nini pale? Au ulisikiaje, ni umeichukuliaje ile story?
Ile story kwa sababu mwenyewe jinsi alivyokuwa ameongea nini.
Naam.
Design sio kwamba masuala sijui barabara sijui nini, ni mazingira
Naam. Naam.
ambayo watu hawayaamini sana.
Naam, naam.
Ndio yalimtokea.
Naam.
Yaani Wakurunga wanaita mapicha picha.
Mapicha picha.
Si yule ambaye amekatwa mkono?
Mikono yote miwili yule sio? Yote miwili.
Ah, mimi nampata yule maza mmoja hivi, si
Si yule white yule.
mmoja ambaye amewekewa mkono wa bandia.
Amna, yeye ndo kaekewa mikono. Yeye sio kaekewa mikono ya bandia yeye au kuna mwingine?
Ai.
Yule ngoja nitamgugo, ambaye amewekewa mkono wa bandia, naye pia alikuwa akiendesha mabasi.
Au sio? Eh.
Yeye anasema ile yuko barabarani hivi papo akamwona mtu anamjua, anavuka.
Yes. Sasa sio ndo Halima huyo. Halima yule mikono yote miwili hana mwanangu.
Miwili kumbe.
Yote miwili hana.
Ah, salala Muhammad.
Na nasikia kuna mtu alijitolea kumwekea mikono ya bandia. Yeah. Yule anakwambia kabisa kamaliza sehemu hatarishi. Umeona eh? Zile kona za S.
Kona za hizi najua mzee Songea, naijua vizuri sana Songea.
Yeah. Kabisa, kabisa. Kamaliza zile. Mbele anamwona mtu ambaye anamjua. Hiyo story anahadisia yeye mwenyewe, sio kama tumesikia kwa mtu. Kama ambavyo brother ametangulia kusema. Kwa hiyo huyu mbona anamjua pakati chuma ilivyoenda nzima. Na ukiangalia ile chuma haijaharibika sana. Ni yeye ndo kaharibika sana. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Lakini pia siku moja hii njia ya kipande cha Hale hapa mkoani Tanga, kuna jamaa nilikuta ametupa chuma alafu kwenye mazingira ambayo hayaeleweshi. Nikamwambia wewe ilikuwa saa ngapi? Da, mwanangu hapa saa 8 usiku. Shida nini polini hapa afu barabara imenyoka kwa peke yako? Da, si niliona mtoto yuko katikati kavaa uniform usiku.
Usiku.
Sasa nikamwambia kwa uliona mtoto wewe? Alafu ukafanyaje? Ai, mwanangu nikamtoka. Nikamwambia sasa si urudi ukaendesha pick up. Wewe unaendeshaje lori afu unaona mtoto usiku saa 8 usiku unakwepa? Inakuwaje? Si ndio hapo sasa. Kwa Tanga.
Mimi nadhani ukikutana na mazingira kama bora upelekee moto tu.
Au unapeleka moto kweli?
Na wengi wanasema hivyo. Yaani wengi tukikaa hivi kama tunapojadili hivi kama vijiwe vyetu vya madereva. Nakwambia ukishaona vitu kama hivyo, mapicha picha kama hayo sijui nini, wewe apitie.
Yeah. Yes.
Na ukiyapitia ndio pona pona yako.
Yaani ukisema sijui uikwepe hivi, mzee ndo unaondoka mazima.
Naam.
Ila na katika upande wa miundombinu pia nadhani serikali imejitahidi barabara, lakini sasa inakuwaje mpaka sasa hivi? Yaani unakuta au tumeongelea sana usiku, lakini unakuta mchana kumetokea ajali kama hivyo.
Yeah.
Alafu unaona hii kabisa mbona hii sehemu yani hivi? Mpaka unajiuliza kwamba yani imekuwaje?
Sasa hayo mapicha picha hayo muda wote mwanangu. Usiku zaidi madereva wa malori. Lakini mabasi nao wanakutana na visanga.
No.
Kwa sababu fikiria mwanangu. Dereva wa basi anabeba mchawi, anabeba mganga, anabeba mwizi, anabeba mtu ambaye ametoka loji hajaoga.
Mwizi.
Unajua eh?
Na walokole pia wanabebwa.
Au walokole nao wanabebwa. Unajua?
Na wale maustazati wao ndio wanatusaidia kidogo kwenye safari. Tunapiga swala kidogo pale na maombi.
Of course. Naam, naam, naam. Naam, naam.
Kuleta wepesi.
Sasa siku hiyo mkutane tu wote mpo waganga au wote wachawi. Lazima muisome namba. Kwa ni vitu ambavyo vinatokea. Lakini sambamba na hiyo kuna vitu ambavyo watu waga wanachukulia poa. Kwenye upande huu wa vitu ambavyo huwa haviongelewi. Yeah.
Ambapo watu wanajua kama hawaviamini.
Naam, naam.
Lakini ni vitu vipo.
Kwamba kila mtu anafuata, ila akija mbele za watu haipo. Kwa wanapotosha watoto wa 2000, unajua. Kuna hii sehemu ya mfano wanataka wapitishe barabara sehemu, wazee wanataka fidia.
Ya, kama ile ilitokeaga hapa Iringa ile.
Ndio.
Kulikuwa na waya za umeme zitaka zikatize sehemu.
Naam.
Sasa kulikuwa na makaburi pale.
Naam, naam.
Uliipata ile issue?
Hapana, sijaipata hiyo. Mpya kabisa kwangu.
Sasa ile kaburi la design kama ilikuwa la mzee mmoja ambaye alikuwa ni kigogo pale.
Naam.
Unaona? Huku na huku watu wa TANESCO, bwana haiwezekani, sijui tunapitisha. Sawa.
Kwamba serikali ina nguvu.
Ya ina nguvu, pitisha. Mzee umeme ukiwasha upande wa pili hamna kitu.
Yaani huku
Wakwe mwa.
Wanashindana sasa.
Huko vitu vipo.
Yes.
Unaona?
Yes.
Na hapo hapo Iringa hapo. Mti unachimbwa leo, unangolewa barabara ipite. Kesho unakuta yani kama vile hamna kitu.
Naona sasa.
Upo tena.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wazee wanapokuwa wanataka labda kufanya tambiko sehemu, wanaposema bwana tulipeni fidia ili tufanye tambiko, inabidi ifanyike.
Tambiko ya sasa tufanye tambiko, ndio. Sasa serikali wanakuwa waamini hayo mambo.
No, serikali sio kama waamini. Sema kwenye serikali kuna hiki kitu kimoja. Kwa uzoefu tu ambao nimeona kwa watu ambao wanafanya kazi serikalini ni kwamba kila pesa inabidi itoke kwa sababu, yani kuna namna inabidi iandikiwe pesa ilienda kufanya kazi gani. Hasa kwa kawaida serikali haiamini uchawi. Japo watu wake wanaweza kawa wachawi, lakini serikali yenyewe haiamini uchawi. Kwa hiyo huwezi ukasema tunaenda kufanyia tambiko.
Wewe huwezi kutoa fungu hili kwa
Ingawa na wasiwasi kwenye, kwa sababu tuna kitengo cha utamaduni, si tuna maafisa utamaduni.
yeah.
Kwa hiyo wanatamadunia nini sasa kama hawataki kufanya hivi vitu?
Utamaduni si ndio kama huo?
Ndo kama huo ya. Kwa hiyo ndo nitaka nigusie hiyo sehemu ambayo ni kwamba watu wakitaka kufanya tambiko sehemu wakahitaji pesa, serikali iangalie namna ya kuwapa, kwa sababu imeshaonekana mara nyingi sana. Sawa, sehemu ambayo haikufanyiwa tambiko inakuwa na ajali sana, tatizo, au wakiwa watu wamedhulumiwa.
Yanakuwa na tatizo.
Nafahamu mfano ambao uko tofauti na hii. Nafahamu hoteli moja ya kawaida tu, ni hoteli kubwa, wafanyakazi wake walidhulumiwa, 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 baadaye ile hoteli ikawa haichukui watu, hawa watu hawaitaki. Unajua watu wakawa hawaitaki hoteli, ushajua. Kwa kuna haja kama watu wanataka wafanye tambiko, wapewe, ipatikane namna ya kuwapa pesa wafanye tambiko kuepusha matatizo ya baadaye, lakini pia dhuluma isiwepo. Nafikiri vitabu vyote vinakemea dhuluma. Unajua? Yes. Mwanangu una issue gani? Kitambo naona kama vile mgeni wakati legend kabisa. Eh? Hamna kitu umewahi sikia ni kuhusu mambo ya barabarani nini ajali na vitu kama hivyo.
Tunazungumzia na ndio mengi yanatokea.
Naam.
Issue ambayo unasema usiku, magari, watu wengi wanafeli sana usiku.
Yeah. Habari, habari.
Na mwisho wa siku mtu anakuambia alilala dereva sio si, yani kwamba lawama nyingi za ajali zikitokea anaobeba lawama ni dereva.
Kweli.
Tambua dereva kalala, dereva sio alikuwa kachoka, sijui nini.
Yani chanzo chochote cha ajali kikitokea mtu wa kwanza mhusika ni dereva. Na dereva ndo anabeba msalaba mkubwa sana.
Sema pia nadhani
Hiyo sijui inakuwa kwa nini.
kuna engo pia hapa kama tumeiacha fulani hivi, kitengo cha rushwa au niseme engo ya rushwa.
Naam. Rushwa. Yeah.
Unajua siku hizi vijana wengi au watu wengi, hapo nyuma walikuwa watu wanaenda VETA. Bwana mimi naenda somea udereva VETA.
Naam, naam.
Sijui kuna kwa VECO, kupita kwa VECO, sijui nini, ushaelewa mambo kama haya.
Naam, naam, naam.
Lakini sasa hivi mtu una jiwe lako hapo 100,000 I mean.
Naam.
Unamtia mtu mpunga, unaletewa leseni nyumbani kwako.
Naam, naam.
Umejifunzia wapi? Akanifundisha ba mdogo. Ba mdogo wako nani? Mwalimu wa VETA, sio mwalimu wa VETA.
Naam.
Mimi ba mdogo ana gari tu kitambo. Kanifundisha basi.
Yes.
Kwa hiyo unakuta sasa yule mtu ni dereva, lakini hana nini?
Naam.
Hana so useme sio uzoefu, hana elimu juu ya udereva, hana vigezo, lakini leseni anayo.
Hana elimu. Yeah. Yes.
Kwa hiyo hiyo pia ni mojawapo inachangia nini kusababisha ajali za barabarani.
Ambapo serikali, yani kamati ya usalama barabarani ya taifa, ambapo wajumbe wake wanatoka maeneo nyeti nyeti kama vile NIT, unajua ya VETA kama hivyo, waliona hilo na wakafumua ile system ya utoaji wa leseni. Kwa Loveness yuko sahihi sana kwenye kile alichokiongea, lakini nafikiri mwaka jana niliona Peacemakers TV waliposti, washikaji ambao wanatushoot sasa hivi waliposti ni kwamba serikali ikafumua
Mambo ya upatikanaji wa leseni.
ya kwamba ile waleseni wakafumua wale watu wote.
Lazima kwanza upite VETA uwe na cheti.
Naam, naam, naam,
Umeona? Uanze refresh uje basic, then baadaye ujue kwamba unasomea ni nini.
naam, naam, ni kweli, ni kweli, naam,
Unaona? Kama ni PSV au heavyweight.
yeah, ni kweli, ni kweli, kwa kale ka process. Lakini pia kwa kuongezea kwenye hicho alichokisema Love, yeah,
Na bado ukiwa na leseni inatakiwa leseni yako uende ikafanya nini, ikahakikiwe.
ikahakikiwe,
Yeah. Unaona? Hapo serikali inajitahidi, na pia kingine
naam,
Asante.
inajitahidi sana kutoa elimu na kuweka pamoja na hizi alama za barabarani.
naam. Uja umemruka atakula. Ni kweli brother?
Mambo ya daku. Unajua tuko kwenye mwezi huu.
Mashallah, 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 mashallah. Sawa.
Unaona? Inajitahidi sana sasa hivi kuweka hizi alama za barabarani, ingawa ndio hivyo, kila kama walivyosema kuna madereva wengine ndio hapo sijui wanapuuzia au sio hawazielewi zile sheria.
Ambapo kwenye hii mambo ya rushwa na kila kitu, of course watu walikuwa wananunuaga leseni hata kwa kilo, unajua eh? Daraja la kuendesha abiria mtu ananunua kwa kilo 2.5, unajua eh? Lakini pia sehemu nyingine ambayo inachangia ongezeko la ajali ni kwamba zamani, nafikiri brother, umenizidi parefu, unajua eh? Nafikiri enzi zenu ili uje kuwa dereva lazima usotee uwe konda hata miaka 3. Kwanza unagonga spana, unapandishwa daraja, unakuja unakuwa konda au chingo kushoto.
Unakuwa kushoto kwanza, ukae sana kushoto, ukae sana.
Yeah. Miaka 3 sijui inakatika ndo unakuja unakabidhiwa. Lakini sasa hivi mtu kakaa kushoto miezi 6 anapewa chuma. Sijui kama unanielewa Love.
Nakupata.
Mtu kaanza mtaani tu boda boda, mara sio ana kilikuu, sio anajua kuendesha kilikuu, mara kesho unamkuta huyo
Bro, mwingine katolewa huko kwao huko Kindimba juu huko, kaja kukaa kushoto. Ushajua kwenye nini? Kwenye chuma labda la mkoa. Unajua kakaa kushoto miezi 6 akajua kusogeza anakabidhiwa chuma. Unategemea nini?
Alafu hapo unakuta chuma ya baba mdogo.
Au unaona bana? Au kwenye lori unakuta mtu kupanga mzigo kwenye pickup ajui anakabidhiwa kule, lakini ana leseni, ana daraja husika kwa kipindi hicho, sijajua baada ya kufumua. Lakini kwa kipindi hicho unakuta mtu ana daraja C lile la kuendesha, C kavu anayo. Lakini
hajapita chuo chochote, hajaenda shule yoyote, hana cheti chochote.
sasa hivi naona wanajitahidi. Kwa tucheki itakavyokuwa. Yeah.
Na serikali inajitahidi sasa hivi kuboresha na kufuatilia masuala ya leseni ambazo za zisizokuwa na vyeti.
Naam.
Na kitu kingine nimesahau ninachokipenda kwenye nchi yangu au kwenye hizi nchi zetu bwana.
Naam.
Nchi zingine unakuta kwenye ile ndio wanaita traffic light.
Naam, naam.
Ile nyekundu simama.
Ndio. Ndio.
Alafu yellow, ile njano kuwa tayari, si ndio?
Ndio.
Ile nyingine ndo nini?
Nenda.
Ndo uende. Lakini hapa kwetu bwana, nyekundu angalia angalia vizuri traffic wapo. Nyekundu kama ipo pita mbio. Yaani ndo hivyo sasa tafanyeje?
So tight, so tight. Na ikabidi twende off camera kidogo. Hamna mtu anataka dhambi ndogo ndogo kama hizi. Hadi dhambi ya kula nayo ni ponzi. Dhambi ya kula ukiwa unaongea haitakiwi. So kwa hiyo tumeona kuna vyanzo tofauti tofauti vya ajali, mfano kama hivi makosa ya kibinadamu. Tumeona kumbe ni mapana, ila kuna vitu tu haviongelewi kwa sababu havitambuliki kisheria, labda hivyo, lakini wanazengo wote tunavitambua. Unajua.
Yeah, ndo kama hivyo tulivyozungumzia kwamba kuna mazingira na katika hayo mazingira ndo kuna mazingira zaidi ndani yake. Unaona, kuna mikoa huko unaambiwa mtu barabarani anatumiwa kimbunga.
Nakubali. Unaona bwana.
Wewe unashangaa upepo unatoka wapi? Goma hili hapa pa.
Yes.
Kwa hiyo vitu kama hivyo hawavizungumzii, lakini vipo katika uhalisia, vipo katika maisha ya kila siku.
Nakubali. Nakubali. Nakubali.
Lakini pia Elimu kwa madereva hakuna.
Nakubali.
Na kitambo kidogo kuna zile semina za mara kwa mara usalama barabarani hivi na hivi, lakini sasa hizi pia naona kama zimepungua.
Naam, naam.
Zile pia zilisaidia kupunguza ajali barabarani.
Nakubali, nakubali.
Yeah.
Alafu kuna hizi issue za vitambaa kwenye magari, hasa hasa mabasi. Unaweza kukuta kwenye steering ya dereva chini hapa kuna kitambaa, au kwenye kona zile nne unakuta kila kona kuna vitambaa.
Yeah.
Hii nayo
Brother Bu anaweza kaa anafahamu vizuri.
ikoje hapo?
Brother Bu
Mkongwe kazini.
Yupo mkongwe kidogo hapa.
Kabisa, hata mimi nimeona tena nakuaga misimu, mfano mwezi wa 12 labda. Misimu ya biashara pamoja na ajali nyingi. Unakuta watu wamefunga kwenye zile kona za magari kule nje au chini ya steering kama alivyosema brother hapa.
Sasa ile madereva ndo kakuhusishwe ile ni kitajiri, tunaenda yadi unachukua chombo ndio unakuta bosi kasha kafanya.
Dada, asante sana. Ghost Talk Vibe inakushukuru sana, Peacemakers TV wanakushukuru sana. Asante.
Asante.
Asante sana.
Una tabasamu lisilokauka.
Kwa vile bro Abu anataka kuniambia kwamba umeingia yadi umekuta mzigo tayari unameremeta.
Unaona bwana? Unameremeta huko umefungwa.
Uongee kitu.
Sasa utafanya nini sasa?
Ah, sio poa.
Okay, dereva unakabidhiwa chombo, wewe unatembea zako.
Kwa unagonga gia tu.
Wewe unagonga gia.
Kwa hata ulizi kwamba ile ina nini yani.
Kwa wanaposema kutafuta kazi, kutafuta hela sio kazi, kazi kuzitunza.
Kazi ni yeah. Umeona?
Bwana, bwana, bwana.
Lakini haya mambo ni yapo ya kimazingira, ndio maana hata sometimes unakuta hata mabosi wengine waga wanafanya mambo fulani hivi ya kiimani.
Naam.
Kwa hiyo mambo yale ya kiimani yapo kuzuia vitu kama hivyo, unaona barabarani, unajua tena barabarani
Yeah.
Mambo ni mengi.
Ni kweli.
kama ilitokea ajali moja
Yes.
ilikuwa kwa mwaka gani kama nausahau hivi. Basi moja, kampuni moja ilikuwa inatokea Sumbawanga, ile Majinja, ilikuwa watu wengi sana ile.
Naam. Naam.
Lakini ile ajali ukija kufuatilia jamaa waliokuwepo, dereva mwenyewe anakuambia na kizaazaa.
Bwana.
Hata kama ndio kulikuwepo na lori pale, unaona, lakini kulikuwa na mazingira fulani ambayo
Ndio. Afe, brother, yale maeneo yes, ndo yale yale ya Nyororo. Ndo ile nipite mimi, nipite mimi.
unaona
La, container likahamia juu. Yeah. Hata ile nakumbuka kuna hii nyingine pia, basi moja alikuwa anafanya safari za Songea Dar.
unakumbuka
Songea Dar ujue njia ya kiume, brother ulishaongea mwanzo. Njia ya kiume ya. Hasa hii ya kupitia Njombe.
Njombe
Yeah. Unajua ile michezo ile kuna upuuzi fulani unaendeleaga kati ya madereva. Kila sehemu kuna watu, kuna maprofesa wajinga, kuna madereva wajinga, kuna madaktari wajinga, unakuta wanabaka, kuna walimu wajinga, unajua wajinga wako kila sehemu. Kwa kwenye madereva wajinga ni kwamba kuna kampuni mama ya ule mkoa na kuna kampuni ya kigeni ya hilo basi. Ile bubu bubu. Jamaa mbona kama anaiweza hii njia afu tunakuwa na ushindani, akamchomolea taa za breki. Unajua Kwa jamaa kazunguka, huyu kazunguka na mimi nazunguka. Kazunguka na mimi nazunguka. Sehemu nyingine kumbe hapo maeneo ya Lukumbulu hapo chini kabla ya kuanza kuinuka ukiwa unatokea Songea. Jamaa kazunguka na mimi nazunguka. Kumbe jamaa alishika breki alinyunyiza. Taa za breki zimechomolewa, fuse zimechomolewa.
leo ziwaki
Fuse zimechomolewa. Kwa hiyo breki haziwaki.
kazi yenyewe tuko nyuma na jamaa anatembelea
Naam, anatembea nyota ya mshikaji. Jamaa kaja mzee akaingia ukutani. Watu wailiwa vichwa ni cha. Yeah, chinja wote. Alafu mlango ukaja ukapatikana kwa mzee mmoja hapo. Kuna mzee fulani hivi naomba nisimtaje, anauzaga asali sijui nini, afu yeye mwenyewe hayuko hapo. Unajua unaambiwa hela weka kwenye kopo. Mlango ukakutwa pale na nafikiri alipona mtoto mmoja. Yule jamaa alitoa mabasi yalobaki Songea tupu kuyarudisha Dodoma. Umeona? Kurudisha Dar kipindi kile, alitoa tupu. Kwa lakini ushirikina ulihusika sana pale. Unajua ni hivyo kwa
Na ndio maana nakwambia pia ni katika dunia sasa hivi tunakoenda, yani wewe unatakiwa uwe na imani mbili, yani uwe na madhabahu mbili uzitumikie.
bwana. Nakubali, nakubali.
Kama kwa Mungu, kwa Mungu kweli.
Naam, naam.
Kama huku kwa Kamgambile kweli. Yani usimame na unaposimama, mambo kama haya.
Nakubali, nakubali. Poa. Nakubali. Watu waache tu sio? Poa, hii ni Ghost Talk.
Ghost Talk Vibe kama unavyoona, hatukuchagulii uamue uamini nini, lakini tunakuwekea kila kitu mezani, shughuli ni yako. Asanteni sana. Peacemakers TV nyuma ya kamera. Shout out.